Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Musa Idrisa Majura mwenye umri wa miaka 55 mkazi wa Michenzani mkoa wa Mjini Magharibi Unguja ashikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo katika mitandao ya kijamii.
Tarehe 3 mwezi wa 11 nilizungumza nanyi juu ya uwepo wa watu au kikundi cha watu kinachosambaza taarifa zenye lengo la kuleta hofu na taharuki hapa Zanzibar ili wananchi washindwe kufanya shughuli zao za maendeleo na kukosa huduma muhimu za kijamii. Moja ya taarifa hizo ni ujumbe wa sauti au voice message inayosikika ikitamka maneno yafuatayo, na nukuu: Zanzibar sasa hivi ni hatari, yaani majambazi, wezi wa kutumia silaha wameingia sasa hivi, wameshuka mashamba, watakuja kumiminika huku mjini ambako kuna maduka, watu wanauza wanapata pesa. Hawa majambazi kutoka bara huwapiga watu, kuwakata na kuwadhuru. Mjini sasa hivi kuna hatari kubwa, na hawa ni wengi sana, wanaingia kila siku. Hii hatari imetukuta sasa hivi Zanzibar. Usalama na safety na amani Zanzibar hamna, mpaka mtu anaogopa kwenda au kutembea usiku peke yake. Watu hawa wanaranda usiku, hawalali, na hii ndiyo hali ya Zanzibar. Na kuelezeni ndugu zangu, nchi yetu imechafuka, imechafuka, imechafuka. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, tarehe 3 niliahidi kufanya uchunguzi baada ya kupata taarifa hizi wenye lengo la kuwabaini wanaorekodi na kusambaza taarifa hizo kupitia makundi ya WhatsApp. Baada ya kukusanya ushahidi wa awali tarehe 17 mwezi wa 11 majira ya saa 2 asubuhi tulimkamata mtuhumiwa mmoja, jina lake ni Musa Idrisa Majura, mwanamume miaka 55, mkazi wa Michenzani, wilaya Mjini na mkoa wa Mjini Magharibi, kwa tuhuma za kurekodi na kusambaza ujumbe wa sauti wenye nia ya kusambaza hofu na taharuki Zanzibar, ambayo ina makundi ya watu mbalimbali wakiwemo raia wa kawaida, wafanyabiashara, wawekezaji na wageni, hususan watalii
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar Hamadi Hamis Hamadi amesema taarifa hiyo ina uwezekano mkubwa wa kusababisha madhara mbalimbali hususan katika sekta ya utalii na uwekezaji.
wenye nia ya kuja Zanzibar kuwekeza na watalii wanaopanga kuja Zanzibar wasije. Ndugu Musa Idrisa Majura anajua msimu wa utalii unakaribia au umeanza. Aidha, anajua taarifa katika ulimwengu wa sasa zinasambaa kwa kasi ya ajabu. Sote ni mashahidi wakati ile kesi ya kubaka, tuhuma za kubaka za Zainabu Oladehinde ilivyosambaa na ikasumbua kwenye mitandao. Sasa haya Bwana Majura anafahamu, hivyo ni dhahiri kwa kutambua hivyo, yeye na wenzake waliamua kusambaza taarifa ambazo wanajua sio za kweli, zinazoweza kusababisha madhara niliyoyataja, hivyo kukwamisha juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kuwaletea wananchi maendeleo
Sambamba na hayo, Kamishna Hamisi amewahakikishia wananchi kwamba jeshi la polisi liko imara na litachunguza kwa umakini na halitosita kumchukulia hatua za kisheria yoyote atakayebainika kufanya kosa kama hilo.
kwa lengo la kujiimarisha katika nyanja mbalimbali za maisha zikiwemo elimu, maadili, uadilifu, kueneza upendo, uzalendo na utii wa taifa letu. Kwenye mitandao hii kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza, lakini sasa wengine wanaamua kujifunza mambo ambayo aidha ni ya kuchafua nchi au kuwachafua watu mmoja mmoja au katika makundi yao. Niwatahadharishe wananchi dhidi ya matumizi mabaya ya mitandao. Sheria inayoharamisha matumizi ya aina hiyo ipo kama nilivyohakikishia tarehe 3 mwezi wa 11. Jeshi la polisi lipo imara, litachunguza na yeyote atakayebainika, hatua dhidi yake zitachukuliwa bila kumuonea hiana mtu yoyote.